Charles Zulu anaonekana mzuri sana kukimbia na mipira, anawekwa mtu chini kule, amefunika ile mwamuzi Amina Kiando alipuliza afu akajisogeza kwenda kuhakikisha ilikuwa ndani ama la, amethibitisha kwamba ni ndani. Lakini Abdallah Jafari ana kazi ya kushaini na yeye aonekane madaraja ya juu. Charles Zulu, Zulu kamkopesha golikipa, kipa ameruka kushoto kwake, mpira umeingia upande wa kulia, akipiga penalti ile, kipa akipotea, anatamani kurudi lakini ndo tayari amesharuka, mpira uko nyavuni. Zulu akiingia kwenye kitabu cha wafungaji wa Azam FC kombe la shirikisho, lakini ndo mwanzo, taratibu taratibu tafika. Yahya Zayd anaichomekea ndani kule, Zulu, nafasi ile kwa Paul Peter, wakati huo amepata Paul Peter ambaye misimu kadha wa kadha amekuwa akitolewa tu kwa mkopo. Wakati huu mwalimu lecturer Abdul Halim Mwalimu ametaka kumuona kabla hajamruhusu kwenda kwa mkopo sehemu yoyote, na goli pia kufunga naweza kama hivi, akifunga akiwa na mabeki wanne wa Baga Friends wote wakiwa wanamsindikiza tu, wanampa company. Akifungia Azam FC goli la pili, anakuwa ni mchezaji wa sita kufunga kwa upande wa Azam FC kwenye michuano ya mwaka huu. Kiungo wa pembeni kulia funga goli la pili. Charles Zulu anacheza kiungo wa pembeni kushoto kafunga goli la kwanza. Kazi imebaki mbele pale kwa Dube. Goli la tatu. Goli la tatu. Paul Peter anaongeza lingine. Ameona ile alitoshi. Wanajikuta ndani ya dakika 20 wanafungwa magoli matatu. Sasa hapa ndo unakuta Bagamoyo inasogea mbele. Naona kama mnaenda mkata hivi. Alituliza, wakajikuta wanachanganyana wenyewe kwa wenyewe. Rashid Shaban Luskango anauondosha. Kimbia nao Prince Mpumelelo Dube. Anaingia nao kwa MC Dube, anaingiza chini chini, nafasi kwa Azam ile. Goli la nne. Goli la nne na inakuwa ni hat-trick kwa Paul Peter Kasunda. Anafunga goli lake la tatu kwenye mchezo huu na inakuwa ni goli la nne kwa Azam FC. Kana leo bahati imeamka na yeye. Wakati mwingine unakuwa unatafuta bahati, bahati nzuri unakuta bahati ilikuwa inakutafuta na wewe, kwa hiyo vikakutana vyote. Domayo akimkabidhi mpira mapema tu kwamba bana, huu leo wa kwako. Naambia kwa muda huu hapana, wacha tuchezee chezee, tutachukua kwa mwamuzi baadaye. Wadani Amoa Sebo cheza na Yahya Zaid bin Omari akitanguliza ndefu kule kwa Katema ndani ya boksi. Katema! Paul Katema akiingia katika orodha ya wachezaji waliofunga leo, akisukumiza nyavuni kwa shuti lenye kasi ya kutosha. Moja pasi maridadi sana ile imetolewa. Katema alinyosha mkwaju ule umekwenda moja kwa moja kwenye nyavu. Hakuwa na mambo mengi ya kufanya leo, akichezesha kama beki wa kulia, lakini hicho akijamsababisha kosekana kwenye maeneo ya 18 ya timu pinzani. Mlima ukizidi kuwa mkubwa kwa vijana wa Bagamoyo Friends. Mahama Pascal Msindo kuitanguliza ndani kule, anawekwa mtu chini ile, na kadi mwamuzi anayo mkononi. Kadi ya njano sasa imetoka. Kwa nafasi ya kufanya jambo. Ya mpira ule Tigere, cheza unagonga mwamba. Gonga kichwa kile. La sita. Goli la sita. Goli la sita. Mabeki wa kati Sebo pamoja na Amoa wakipongezana, ilipigwa likagonga mwamba, iliporejea ikakutana na Dani Amoa akautumbukiza mpira ule kimiani.